Safi. Mama Isura. Aongela.
Ongera.
Na babisi mwa.
Waongera ikeyo.
Naongela.
Omukweli maongera na abana.
Aongela baongela.
Ate bekati besobukone baliwo.
Bali bahanga.
Besobukone. Besobukone baliwo.
Wachasufu balata. Mulio omugenderera kutiki. Ndugu zangu, rafiki zangu wapenzi, mama zangu wa UWT. Mimi binafsi kwanza niseme niwapongeze sana kwa kazi nzuri mnayoifanya, kwa sababu hii ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini ni kazi nzuri ambayo mama yetu Mary Chatanda alikaa akaona kuna maono zaidi ndani ya UWT. Alipoona kuna maono zaidi ndani ya UWT, akashauri kila wilaya, kila mkoa wajenge nyumba za watumishi, kwa sababu watumishi wao wanahangaika, lakini pia wajenge nyumba za biashara. Na nyinyi pia mnapaswa kupongezwa sana kwa hili. Mara nyingi sana mimi najadiliana na mbunge wangu Muhongo, tunajadiliana kwa kina sana juu ya UWT Musoma Vijijini, na yeye ana maono makubwa sana. Kama mnavyojua, Mheshimiwa Muhongo ni jembe la kazi. Mimi nadiriki kusema mbele ya umma kwamba Mheshimiwa Muhongo ni mbunge wa kwanza Tanzania nzima kufanya maendeleo ambayo ni makubwa kabisa, ya wazi kabisa, yanayoonekana, yanayomgusa mwananchi mmoja mmoja, lakini ametekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa 100%.
Kweli kabisa.
Muhongo oye!
Acha kazi ziongee Musoma Vijijini, sema mama huyo muongo
Kwa hiyo sisi wana Musoma Vijijini hatuna budi kumuunga mkono, hatuna budi kumsapoti, na sisi wanawake ndiyo tunatakiwa tuwe mabalozi wake namba moja, kwa sababu watoto wetu wanaziona shule wanasoma,
kabisa.
wanaona vituo vya afya wanatibiwa, pamoja na kuwa wababa wanakwenda pia, tunashirikiana nao wanatibiwa, na wao pia wanashirikiana na sisi kuwahudumia watoto, lakini wamama ndio huwa sisi wahanga namba moja. Kwa hiyo mimi ombi langu kwenu ndugu zangu wana UWT Musoma Vijijini, wanawake wote wa Chama cha Mapinduzi na wale ambao sio wa Chama cha Mapinduzi, lakini niwaombe Watanzania wote kwa ujumla wanaokutana pia na wapiga kura wa Mheshimiwa Muhongo, jamani, kitendo alichofanya mtoto wa mwanamke mwenzetu huyu baba Mheshimiwa Muhongo anapaswa kusapotiwa na watu wote.
Sema
Ni mbunge ambaye ni mbunifu, ni mbunge mchapakazi, ni mbunge anayewapenda wapiga kura wake, lakini ni mbunge anayeipenda kazi yake. Kwa hiyo mimi niseme tu Mheshimiwa Muhongo anastahili na chenchi inabaki, na sisi wana Musoma Vijijini tunamhitaji sana.
Amina.
Tuna miaka mingi hatujawahi kuona maendeleo kama haya anayoyafanya Mheshimiwa Muhongo ndani ya Musoma Vijijini, au sio jamani? Hapo vipi?
Kweli.
Kwa hiki tunachokiona tunapaswa kumsupport. Anamsaidia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kazi kwa 100%.
Kweli kabisa.
Na kama mlivyoona, Mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan ameleta vituo vya afya kila eneo, na kila anapopeleka naamini kabisa mnaona matatizo yanapungua ya wakina mama na haswa ya uzazi wa wakina mama na watoto. Lakini pia mama yetu Samia Suluhu Hassan amejitahidi sana jamani, miundombinu mbalimbali. Angalieni, kuna mradi wa maji huu umekwama miaka na miaka, tangia hata wengine hatujazaliwa hapa, lakini sasa hivi kutokana na mama yetu, yeye ni mama, ni mlezi, mradi kama mnavyoona sasa hivi Musoma Vijijini, na sisi tunajivunia tuna mradi mkubwa wa maji ambao utawasaidia na wengine maeneo yote ulikopita. Kwa hiyo niombe pia tumsupport mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anazozifanya, kwa mambo mazuri anayoyafanya.
Sisi wanawake ndio tuwe mabalozi wake namba moja.
Kweli kabisa.
Tukienda kuwaomba wanaume shuka kwa shuka, kitanda kwa kitanda, uvungu kwa uvungu, au sio jamani? Kwa sababu hata wanaume pia sisi wanapokuja wanaume kutuomba pia watu tunafanya nini? Tunawapa. Sio tunawapa vitu vingine, pia watu tunawapa kura, au sio jamani?
Tunatoa.
Kwa hiyo kama sisi wanapotuomba tunawapa, basi na wao wanaume sasa hivi wanapaswa kufanya nini? Watupe. Wanaume wanatakiwa watupe nini?
Vyote.
Kura. Au sio jamani?
Vyote vyote.
Mimi binafsi, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Katibu na kamati yenu ya utekelezaji, hongereni sana kwa kazi nzuri mnayoifanya.
Nipe nikupe.
Mwenyezi Mungu awabariki sana. Kikubwa nawaombea sana muendelee kuchapa kazi kwa uzuri, kupeana ushirikiano.
Amina mama.
Na mimi nimekuja kutoa sapoti kama mbunge wenu. Nimeleta matofali 300 na sijaishia hapo, nitakuja tena na tena na tena ili kusudi basi tuhakikishe majengo yetu tunafanya nini? Tunayamaliza kwa kupambana huku na kule. Mimi naamini kabisa majengo yetu tutayamaliza. Lakini pia nimewaletea simenti 10 ambazo ziko hapo halmashauri. Tutaenda tukitoka hapa pia nikawakabidhi. Nimewaletea kwa maana ya kwamba tuendelee, hata kama ni kidogo kidogo kwenye ujenzi, kuliko kusimama kabisa, tuendelee. Ombi langu kwenu, sisi wabunge tuna majukumu mengi, tuna mambo mengi na mkoa ni mkubwa. Saa nyingine naweza kutoa kidogo kidogo nikajisahau. Hata mtu akiwaletea matofali mawili pokea, akileta matatu pokea, akileta matano pokea.
Amina.
Kwa hiyo mimi ombi langu kwenu ni waombe kila mwisho wa mwezi muwe mnanikumbusha.
Amina.
Ikitokea na simenti mfuko mmoja nitaongeza.
Amina.
Ikitokea na tofali moja pokeeni, nitaongeza, au sio? Lengo ni kwamba tufikie malengo yetu kuliko tukasimama kwa sababu tumesimama muda mrefu. Kwa hiyo mimi niwaombe, naomba na wadau wengine wanaowiwa kuchangia UWT basi waendelee kuchangia, lakini Mheshimiwa Muhongo naye amesema hayuko nyuma, atawashika mkono, yuko na nyinyi bega kwa bega, hata waacha hata kidogo.
Amina.
Kwa hiyo mimi niwaombee tu mafanikio mema, upendo, ushirikiano. Lakini sasa tunaelekea kwenye chaguzi za serikali za mitaa. Twendeni tukafanye kazi kwa sababu sisi wanawake ndiyo jeshi la Chama cha Mapinduzi. Twendeni tukafanye kazi kwa umoja wetu. Twendeni tukafanye kazi, tushirikiane kama siafu wanavyoshirikiana, kupambana huku na kule, tukishirikiana kwa kila jambo. Si mnaonaga siafu jamani? Huyu akibeba hiki, huyu amebeba hiki, huyu amebeba hiki, wanaongozana, yani wako kwa kushirikiana. Hatimaye mambo yanakuwa vizuri, ili kusudi kupata wagombea 100% kutokana na Chama cha Mapinduzi. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mimi sina zaidi ya hilo. Ni
Lucas Maregesi ndiye katibu wa Umoja wa Wanawake wa Tanzania wa chama dume, chama tawala CCM oye, wilaya ya Musoma Vijijini. Mheshimiwa mbunge, tunakushukuru sana kwa kutuunga mkono kama tulivyoagizwa na sisi tumetekeleza. Tulianza kujenga msingi na tuliamua sisi kama wilaya, kama kamati yetu tukakaa, nikiwa na wazo, tukishirikiana na mwenyekiti wetu, tukaungana, tukakubaliana sisi tujenge nyumba ya 3 in 1, yani 1 kwa 3, kwamba hapo hapo tuwe na kitega uchumi, na kitega uchumi hicho ni ambacho hakihamishiki.
Tatu.
Kitu ambacho hakihamishiki ni rahisi kukicontrol. Kwa hiyo tukaweka nyumba yetu ya 3 in 1 ambapo upande mmoja ataishi katibu, upande wa pili tutapangisha na upande wa tatu tutapangisha. Hii nyumba ina vyumba viwili vya kulala kila upande, sebule kila upande na jiko kila upande, pamoja na kenopi mbili, wani na mbele, pamoja na vyoo vya ndani kila upande. Hii yote tumeweka kwa ajili ya maelekezo ya mama yetu Mama Mary Pius Chatanda pamoja na kamati yake ya utekelezaji ya UWT Taifa kwamba sasa jumuiya ijitegemee, tusiwe ombaomba, Tujitegemee kiuchumi. Japo tunaomba tunapata misaada, lakini sasa tusimame wana Musoma Vijijini. Leo hii nyumba tutakapopangisha tutajiingizia kipato. CCM oye! Tutaepuka kuwa tegemezi. Hapo vipi? Musoma Vijijini oye! Hivyo tunawakaribisha wadau mbalimbali waendelee kutushika mkono. Nyumba yetu ni kubwa sana, tunawaomba wajitokeze, na tumeiweka kwenye view nzuri. Tukiangalia pembeni ni Ziwa Victoria, ambapo ukitoka unapigwa upepo mwanana. Wale wapangaji wetu pamoja na katibu atakaye kuwepo anapigwa upepo, anaangalia view ya Ziwa Victoria. Lakini pembeni tuna jengo letu la halmashauri, pembeni tena tuna jengo la hospitali ambapo tutakuwa na kwingine kuna jengo la mkurugenzi. Na hivyo hivyo kwa watumishi wetu wa halmashauri, mkumbuke hii halmashauri bado ni mpya, tutapata mapato kwamba wapangaji watakuja kupanga hapa kwenye nyumba yetu ya UWT. Kwa hiyo tumeweka kitega uchumi sehemu sahihi. Musoma Vijijini oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Chama tawala.
Mbunge tulianza sisi UWT kwa kuchangishana kutoka kwenye kila kata. Wakina mama hawa unaowaona hapa, tulisema sisi tunaanza jiwe la kwanza, tofali la kwanza, wana UWT, ili na wengine waje waone mfano wetu. Hapo vipi? Musoma Vijijini safi. Hivyo tunakushukuru sana mheshimiwa, usituchoke na hivi ambavyo umesema tuwe tunakukumbusha. Mimi sasa kazi yangu ni kukumbusha, na hapo umeona kichaa sasa kakabidhiwa rungu, rungu lenyewe ndio mimi hapa CCM.
Na unaweza, we ni mchapakazi.
Mbunge wetu Agnes Marwa, Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Amina.
Yaani pale ulipotoa Mwenyezi Mungu apate kupaongezea.
Amina.
Amina. Na urudi tena.
Amina.
Karibu tena.
Amina.
Unatembea kifua mbele na umeiangalia. Ni 3 in 1.
Sema mwenyekiti.
Maana yake hii nyumba mama tumeweka upande mmoja wa katibu, pande ya pili tunapangisha, pande ya tatu tunapangisha, kwa sababu tupate uchumi.
Hapo vipi?
Make ndugu zangu,
Vijijini oye!
Oye.
Mary Pius Chatanda, mwenyekiti wa UWT Taifa, ametuagiza kila wilaya iwe na sehemu ya kujipatia pato.
Ndio.
Na sisi tunakuagiza nendo mwambie hatutamwangusha. Tumeanza hivi, lakini siku akija kuiona hii bangaro atatupigia makofi.
Amina.
Hata na umeona mama, ni kazi kubwa kweli kweli, lakini tutafika kwa.
Nimeona.